Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Medicounter kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Jina langu Dafrosa Prosper, karibu sana. Leo hii tutakuwa tukizungumzia shinikizo la juu la damu ama kwa kitaalamu inaitwa hypertension, mtaani inafahamika kwamba presha ya kupanda. Sasa hapa naye daktari bingwa wa magonjwa ya moyo Dr. Robert Mvungi kutoka hospitali ya Aga Khan ambayo iko jijini Dar es Salaam atakuja kutufahamisha yale yote yanayohusiana na swala zima la hypertension, dalili zake, matibabu yake, lakini pia ni nini cha kuzingatia pale ambapo unagundulika ya kuwa una tatizo hili la hypertension.
Tunaposema shinikizo la damu ni presha yako ikiwa imezidi, ile ya juu imezidi 140 na ile ya chini imezidi 190. Hapa ni kwamba wewe unakuwa tayari unahesabika kwamba ni mtu ambaye una shinikizo la damu. Lakini vile vile labda nifafanue na upimaji, kwa sababu unaweza ukapima presha yako kama umeshtuka au kama umepewa habari mbaya au kama ulikuwa unafanya mazoezi presha na, au na wasiwasi, presha inakuwa juu. Mara nyingi tunashauri kitaalam kwamba ukiwa unapima presha upumzike kama dakika 2 mpaka 5, uwe umetulia, mkono wako uweke usawa wa moyo, na uhakikishe kwamba hiyo mashine unayotumia kile kitambaa ambacho kinavalishwa kwenye mkono kinakufiti vizuri, siwe kembamba zaidi au kisiwe kikubwa zaidi. Halafu utapima mara tatu, utaangalia na unapima mikono yote miwili. Ikionekana kwamba presha yako inazidi kuwa juu, labda kwa vipimo hivyo mara tatu, hapo inaonekana unashauriwa umuone daktari uweze kupata ushauri kama unahitaji matibabu au hapana. Kwenye hiyo hiyo tunachosema shinikizo la damu ni kwamba kama presha imezidi 140 ya juu na ya chini 190, kuna madaraja vile vile. Kwa hiyo hii nisingependa wananchi kuwapa hii kazi ya kuweka madaraja. Tunagawanya, tunasema hii ni normal, alafu kuna sema tunaita high normal, tunasema kingine baadaye stage ya pili, ya tatu tunaita stage 1 hypertension, stage 2. Kwa hiyo hizo namba tunazifanya, lakini ukipima pressure yako iko 180 ya juu na ukirudia inakuwa 180 170, wewe unahitaji uende muone daktari kwa haraka sana na uweze kuanzishiwa matibabu. Matatizo ya moyo hapa duniani yanasababisha vifo zaidi ya watu milioni 18 kwa mwaka. Vile vile tunajua kwamba katika hivyo vifo takriban asilimia 45 ya watu wanaokufa kutokana na matatizo haya yanatokana na shinikizo la moyo, hasa kwenye magonjwa ya moyo. Na vile vile zaidi ya asilimia 51 ya wagonjwa wenye kiharusi na inasababisha au vifo vinatokana na kiharusi yanasababishwa na shinikizo la moyo. Hili tatizo hapa kwetu nchini likoje? Utafiti uliofanywa ambao ni utafiti wa awali inaonyesha kwamba takriban zaidi ya asilimia 25 mpaka 30 ya Watanzania walio zaidi ya miaka 18 na kuendelea wana matatizo ya shinikizo la damu. Na vile vile katika utafiti uliofanywa na Shirikisho la Afya Duniani WHO imeonyesha kwamba ifikapo mwaka 2030 Tanzania inaweza ikawa na wagonjwa au watu ambao wana shinikizo la moyo zaidi ya asilimia 30. Kwa hiyo ukiangalia basi hili ni tatizo kubwa, sio tatizo dogo. Ugonjwa wa shinikizo la damu mara nyingi sababu zake katika utafiti na utabibu tunaofanya kwenye Magonjwa ya moyo kwamba huwa hatuwezi kujua sababu yake asilimia kubwa, zaidi ya 90%. Lakini visababishi basi ni kwamba shinikizo la damu ni kwamba inatokana na mfumo mzima wa kusukuma damu kwenye mwili ambao vile vile unahusishwa na umeungana na jinsi figo zinavyofanya kazi, ubongo unavyofanya kazi na sehemu ya mwili, yani tunasema central nervous system na parasympathetic na sympathetic system, ambayo vyote huo ni mfumo wa ufahamu au wa nerves za mwili. Sasa inapotokea kwamba huo mfumo mzima unaathirika, ni kwamba dalili zake ni kwamba mara nyingi tunaziona kwa watu ambao wana viashiria vya kupata hiyo shinikizo la damu. Kwa mfano, mtu kutofanya mazoezi, kuongezeka uzito ambao ni umepitiliza, unakuwa obesity, mtu mwenye kisukari anaweza akapata hayo matatizo. Lakini vile vile hii inatokana na kuzaliwa. Kuna watu kwenye ukoo wao ni watu ambao wanapata haya matatizo ya shinikizo la damu kwa sababu kuna vitu ambavyo wamezaliwa navyo. Kwa hiyo tunaita genetic predisposition, yani wana uathirika mkubwa. Labda niseme tu kwamba kuna semi zinaonekana huko kwa wananchi na watu wanaongelea kwamba mtu ukiwa mnene lazima upata shinikizo la damu. Sio kweli. Nataka kuambia tu kwamba hata mtu mwembamba na uzito wako uko mzuri, unakula vizuri, unaweza ukapata shinikizo la damu. Ila kinachotakiwa ni kwamba ni kuangalia mtindo mzima, tunasema lifestyle. Watu kutofanya mazoezi, mtu unaishi tu unakaa unaongezeka uzito, hiyo inakufanya wewe uweze uwezekano mkubwa wa kupata shinikizo la damu. Yote haya yote yanakwenda pamoja. Mara nyingi mtu mwenye shinikizo la damu na kama ni mnene ameongezeka zaidi, ana uwezekano mkubwa vile vile wa kupata kisukari. Kwa hiyo uwezekano wote huo, na vile vile ana uwezekano mkubwa wa kuwa na matatizo ya figo. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaendana. Asilimia kubwa kama nilivyosema, 90% huwa hawajui. Mzima kabisa, mtu unafanya shughuli zako wala hujisikii vibaya. Unaenda tu labda kupima, bahati mbaya labda unaenda hospitali, mtu anapima na hata mpaka yule mpimaji anashangaa, inawezekanaje wewe unaishi na hii pressure ya juu namna hii? Na wewe mwenyewe unashangaa, mimi sijawahi kuambiwa na pressure. Kwa hiyo ni vizuri kupima. Vile vile ni kwamba umri, labda tu ni kwamba nieleze hawa watu ambao wanapata haya matatizo ya shinikizo la damu ambayo sababu huwa hatuijui, ila inatokana na mfumo mzima wa mwili unavyofanya kazi kama nilivyoelezea, mara nyingi wanakuwa zaidi ya umri wa miaka 40 na kuendelea, na mpaka labda kwenye 60, kati ya 40 na 60. Kama mtu akija na miaka 20 au miaka 30 ana shinikizo la damu, mara nyingi watu kama hawa tunatafutaga sababu. Zipo sababu ambazo zinaweza kumfanya mtu akapata shinikizo la damu. Kwa hiyo kuna uchunguzi unafanywa, mara nyingi huwa ni figo, lakini kuna vile vile kuna mfumo mwingine wa tunaita kitaalamu tunaita glands, lakini kwa Kiswahili inakuwa ngumu kuitamka, ambazo tunafanya uchunguzi kuweza kujua hilo tatizo na linaweza likatatuliwa. Labda niongelee kuhusu kuathiri shinikizo la damu inaweza kuathiri au kuathiri nini katika mwili wa binadamu. Kwanza unaweza kuathiri macho, kama unashindwa kuona vizuri. Alafu kama ikiendelea zaidi, damu inaweza ikavuja kwenye ndani ya macho na ukawa kipofu. Kwa hiyo hiyo ni tunaita hypertensive retinopathy. Cha pili, unaweza ukapata stroke. Stroke ni kwamba ile mishipa inatoa damu kwenda kwenye ubongo inaweza aidha ikapasuka ikavuja na damu ikavujia kwenye ubongo na mtu akapata stroke akafa hapo hapo.
au akafika hospitalini akiwa amezidiwa mpaka anaishia kwamba anaenda kufanyiwa operation kutoa damu iliyovuja kwenye ubongo. Ingine ni kwamba damu inaweza, mishipa ile inaweza ikawa haipitishi damu vizuri kwa sababu kuna kutu ndani mle, tunaita kutu kwa lugha ya kirahisi tu ili watu waweze kuelewa. Lakini sisi tunaitaga atherosclerosis. Yaani kuna kuwa na lehemu ya damu inaenda inaingia ndani kule ndani ya damu inakopita inaganda, alafu baadaye inazuia damu kupita. Kwa hiyo kama damu haiendi kupita kwenye ubongo, ubongo usipopata damu, hiyo sehemu ina hizo sehemu ambazo zinahusika na kufanya kazi kwenye ubongo zinakufa, na zikifa, matokeo yake mtu anaweza akapata stroke. Lakini damu haiwezi sio kwamba imevuja, ila kwa sababu damu haikwenda vizuri kwenye chembe chembe za ubongo ili ziweze kufanya kazi vizuri. Complication ya tatu ni shinikizo la moyo ambayo tunaita heart attack. Mishipa ambayo inapeleka damu kwenye moyo inaweza ikaziba, na kisababisho kikubwa ni shinikizo la moyo pamoja na lehemu ya damu na vitu vingine ambavyo nimevitaja, kutofanya mazoezi vizuri. Kwa hiyo damu inakuwa haiendi vizuri kwenye moyo, moyo unashindwa kufanya kazi. Lakini ile damu, ile mishipa ikiziba kabisa, damu haiendi, zile chembe chembe za misuli ya moyo zinakufa. Kwa hiyo moyo unakuwa haufanyi kazi. Huyu mtu anaweza akafa ghafla. Bahati nzuri akibahatika, akienda hospitali au akienda sehemu ambazo zinaweza kumsaidia, lazima kama mshipa umeziba kabisa, lazima ufunguliwe hapo hapo, na kuna muda maalum. Ukizidi baada ya hapo, zile chembe chembe za misuli ya moyo zinakufa. Kwa hiyo hata kama ukizibua unakuwa hamna faida. Lakini niseme tu kwamba hii ni changamoto kwa sababu matibabu ya mshipa wa damu ambao unaziba ghafla unatakiwa uzibuliwe na kuna njia mbili tu ya kuzibua, aidha kwa kumpa dawa ambayo itafungua mshipa na inaweza isifungue, lakini utafiti unaonyesha kwamba dawa unaweza ikafungua, lakini sio kwa asilimia yote. Complication nyingine ambayo tunaiona kubwa ni figo kutofanya kazi. Kama nilivyosema, asilimia karibu 20 mpaka 25 ya wagonjwa wa shinikizo la damu wana uwezekano wa kupata matatizo ya figo, figo kutofanya kazi vizuri. Siku hizi tunasikia watu wanasema, mnaenda kusafishwa figo. Sio kitu rahisi kama wanavyoongea. Figo zikisha kufa ni kwamba wewe utabaki kwenye mashine hiyo ya kusafisha figo maisha yako yote, labda ufanyiwe transplant ambayo tumeanza kuona transplant inafanyika hapa nchini, lakini wagonjwa wachache na sio wote. Kwa hiyo unaweza ukaona ni tatizo kubwa. Tatizo jingine, mtu anaweza akapata mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye miguu ikaziba, na huyu mguu mpaka ukaishia mguu kukatwa, tunaita peripheral arterial disease. Kwa hiyo hilo nalo hiyo ni complication ambayo tunaiona sana. Complication nyingine ambayo haiko sana lakini watu wengi wanapata, watu wanaamini kwamba nguvu za kiume au uwezo wa kufanya tendo la ndoa ukinywa dawa za pressure ndio zinaathiri. Sio kweli. Zaidi ya 10% ya wagonjwa wenye shinikizo la damu wana matatizo na nguvu za kiume au katika kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo nayo ni muhimu, na waathirika wako wengi. Na hawa wagonjwa tunapowaona tukiwauliza, mpaka 5% watakwambia wana hilo tatizo. Na hii si kwa wanaume tu, hata na kwa kina mama. Labda niseme tu kwamba magonjwa ya shinikizo damu na damu ni kwamba ukishaanza dawa ni kwamba utaendelea na dawa kwa muda mrefu. Labda niseme tu kwamba usiache dawa bila kupata ushauri wa wataalamu. Lakini hapa kinachoangaliwa ni kwamba kama wewe presha yako ilikuwa juu wakati uzito wako ulikuwa mkubwa, ukapunguza labda kilo kama 10, au mpaka 20. Daktari anaweza kusema kwamba okay, umepungua na dawa labda tunaweza tukaacha tuangalie, tukaendelea kupima kama inaweza ikawa sawa, lakini usiache tu hivi hivi, kwa sababu pressure sio kwamba tunatibu kama malaria, tuna control, tunaisawazisha ili iweze kuwa kwenye kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo unapoona kwamba unakunywa dawa na pressure yako iko kawaida, basi ni kwamba hayo matibabu ni mazuri. Na mara nyingi tunafanya hivi kwa vijana wadogo. Kijana anakuja na miaka 30, uzito wake wa kupindukia. Huyu una uwezekano akibadilisha mfumo wa maisha, akafanya mazoezi, akapunguza uzito, ana uwezekano mkubwa wa kuja kuacha dawa. Lakini kuna wengine, kwa sababu kubadilisha mfumo wa maisha sio kitu rahisi. Tunaposema mfumo wa maisha na vyakula vyote na wewe unavyokula, kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi ukakifanya kwa siku moja. Na mara nyingi huwa nawaambia wagonjwa wangu ni kama ni commitment, kama tunavyojicommit wakati wa ndoa. Hii tunaposema kwamba sasa mimi nataka nibadilishe mfumo wangu wa maisha, lazima ujitoe mhanga kwamba unabadilisha mfumo mzima wa maisha. Na mara nyingi watu wengi kwa uzoefu wetu huwa hawawezi, wachache sana. Kwa hiyo wengi wanaona tu afadhali aendelee na dawa wakati anajitahidi kubadilisha mfumo wa maisha. Kwa hiyo mimi nishauri usiache dawa kwa sababu tu kwamba unakunywa dawa na presha yako iko kawaida. Wewe tu ni kwamba presha iko kawaida kwa sababu dawa zinafanya kazi vizuri.
Mada hewani ni presha ya kupanda, lakini kuna watu ambao wana tatizo ya presha ya kushuka. Daktari, hebu atuambie na yeye anaizungumziaje presha hii ya kushuka.
Mimi ninachojua katika utaalamu wangu ni kwamba presha inayotusumbua huko kwa kwenye jumuiya zetu ni presha labda ya kupanda. Mimi niseme tume presha ya kupanda ambayo ndio tunaita shinikizo la damu. Presha ya kushuka, mimi nafikiri mtu ambaye ana presha imeshuka hawezi kutembea na akafanya kazi zake vizuri. Huyu ni mgonjwa ambaye amezidiwa sana, labda ni mahututi, ikipimwa presha inakuwa iko chini, na lazima kuna kisababisho, na huyu mtu ni mtu mgonjwa sana. Lakini labda niseme tu kwamba tunaposema hii pressure ni normal, binadamu tunatofautiana. Hata wakati wanakusanya hizi data kuweza kusema hii ni normal, kuna kitu kwa wataalamu wa mambo ya mahesabu au ya statistic wanaitaga grafu ambayo unachora inakuwa juu. Wengi wanaweza wakaonekana wako hapa katikati, lakini kuna watu wengine wanaweza wakaenda huko kwenye, wako wachache. Ukuta mtu ana mwili mdogo, pressure yake anakuwa 190 kwa 160 na anafanya kazi zake. Huyo sio kwamba ana pressure ya kushuka, hiyo ndio pressure yake normal kwake kutokana na mwili wake ulivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukapima pressure yako, lakini usitangaze kwamba pressure yangu ni ya kushuka. Hapana. Pressure ikishuka lazima kuna sababu. Ukipoteza maji mengi sana kwenye mwili, hata kwenda kupata tu diarrhea, pressure itashuka. Lakini kama pressure yako iko 90 na unatembea, kwa hiyo ndio pressure yako normal. Kwa hiyo pima ujue pressure yako iko kiasi gani. Kama pressure yako iko kwenye hizo dalili na unafanya shughuli zako na upate dalili zozote, basi nafikiri hiyo ndio pressure yako normal kwako wewe. Kwa matibabu ya dawa za asili, mimi kwa kweli labda niseme tu kwamba sawa, kuna utafiti zimeshafanyika hapa nchini, lakini hazina uhalisia. Na mimi nionye tu kwamba hizi dawa ambazo ni za asili ni kwamba hakuna utafiti ambao umeonyesha ni nzuri kuliko dawa ambazo tunazitumia ambazo ni za kisasa. Kwa hiyo unapoamua kwenda huko uangalie, unaweza ukanywa dawa na matokeo yake hizo dawa za kienyeji zisiweze kuifanya presha yako ikawa kawaida, baadaye ukaishia kupata stroke, ukaishia kupata shinikizo la moyo, ukaishia kupofuka, ukaishia figo kufa, ukaishia damu haipiti kwenye miguu, ukakatwa miguu, hata ikasababisha hata kuvunja ndoa yako kwa sababu huwezi kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo mimi ninachowashauri tu watu wafuate utaalamu ambao upo na umethibitishwa. Kwa kweli kwenye hizi dawa za asilia itakuwa vigumu sana kwangu mimi kuthibitisha, lakini nawashauri watu wafate ushauri wa wataalamu. Haya matibabu ya shinikizo la damu yana uelewa wake na ukubwa wake. Kwa mfano, wagonjwa ambao wanaweza kufikia huko huwa tunawaita resistant hypertension. Na mgonjwa kama hawa amepewa dawa sio moja tu, anaweza akapewa dawa 2, 3, 4 mpaka 5 na pressure haishuki. Kwa hiyo mtu kama huyu anahitajiwa afanyiwe uchunguzi, aweze kwenda kwenye hospitali za rufaa au hospitali kubwa za binafsi waweze kufanya, na inawezekana mara nyingi huwa kuna sababu. Vile vile kitu kikubwa ambacho watu tunakiangalia hapa, huyu mtu anasema anakunywa dawa, lazima uangalie, je, kweli anakunywa dawa? Kwa hiyo kitu muhimu ni compliance. Ni kitendo kigumu sana mtu kukubali kunywa dawa maisha yake yote, ni wachache. Kwa hiyo hilo huwa nalo huwa tunaliangalia, je, kweli huyu mtu anakunywa hizi dawa? Vile vile labda niseme tu vile vile kwamba kwenye hili hizi dawa za kutibu shinikizo la damu vile vile huwa zina tunasema side effect. Mgonjwa mwingine anaweza asizivumilie, mwingine akavumilia. Wataalamu wa kutibu hizi dawa wa kutibu shinikizo la damu anaweza kukushauri kwamba kama unapata hizi side effect ya hii dawa, basi tutakubadilisha, tutakupa dawa hii na sababu. Labda niseme vile vile ni kwamba sio lazima uende kwa daktari bingwa wa moyo. Daktari wa kawaida anaweza akatibu. Utafiti unaonyesha kwamba kutumia chumvi nyingi kupita kiasi, kwa sababu kuna mahitaji ya mwili ya chumvi ya kila siku unatakiwa uyatimize. Ukitumia zaidi ndio inaweza kusababisha kuongeza pressure. Lakini utafiti huo huo unaonyesha kwamba chumvi peke yake, ukirestrict chumvi, sio kwamba itapunguza pressure. Yaani ni kitu ni kwamba utafiti uliopo ni kwamba hiki kitaonekana tu wakati kama unaongeza chumvi wakati unakula, na kwamba unatumia dawa, labda ukaacha kuwa unaongeza hiyo chumvi extra, ndio unaweza ukaonekana kwamba inasababisha pressure. Lakini chumvi peke yake lazima kuna sababu zingine. Na ukiliongelea hili eneo hata kwenye malumbano ya kidunia huwa linaleta utata zaidi, lakini inakubalika kimsingi na jumuiya ya wadau wote wa magonjwa ya moyo tunakubali kwamba chumvi kupita kiasi sio nzuri. Lakini vile vile sio uache kabisa kula chumvi, kwa sababu ukiacha kula chumvi kabisa napo kuna matatizo. Chumvi ikipungua mwilini unaweza, hasa kwa watu ambao wanaishi sehemu kama za pwani ambapo tunapoteza chumvi nyingi kwenye jasho. Kwa mimi ningeshauri watu wasiache kabisa, ila usiongeze wakati uko mezani.
Kufikia hapo kipindi cha Medicounter hakina la ziada. Ni kikubwa tu ni kwamba kuzingatia kupima afya zetu mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo, unaweza kugundua kuwa upo katika engo gani ama katika kiwango gani cha pressure yako. Je, una pressure ya kupanda ama pressure ya kushuka? Lakini pia utaweza kufahamu ni namna gani ya kucontrol tatizo hilo. Nikusihi tukutane wiki ijayo kwa kipindi kingine kizuri kabisa cha Medicounter. Jina langu ni Dafrosa Prosper, na kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa katika channel hii ya Azam 2. Azam TV, burudani kwa wote.
Kijue chanzo cha msongo wa mawazo. Kabla ya kutafuta njia za kukabiliana na msongo wa mawazo, ni vyema ukajua ni nini hasa kinacholeta msongo kwenye maisha yako. Je, ni kazi unayofanya, familia, mahusiano, maisha magumu ama watu fulani? Msongo wa mawazo ulionao wewe umeutengeneza kutokana na mazingira. Yajue mazingira hayo ili uweze kuondokana na msongo. Chanzo kikuu cha msongo wa mawazo ni kujaribu kubadili vitu ambavyo hauwezi kuvibadili ama vilivyo nje ya uwezo wetu. Kwa mfano, ni ngumu sana kubadili tabia ya mtu, hasa watu wazima. Badala ya kila siku kukasirishwa na matendo yao, unaweza kuchagua jinsi ya kuguswa na matendo yao. Kubali watu wana mapungufu yao na ishi nao kwa jinsi walivyo. Pia jifunze kusamehe.
Itakusaidia sana kupunguza msongo wa mawazo. Tenga muda wa kupumzika na kufurahia kila siku. Hata kama kazi yako ni ngumu kiasi gani, hakikisha kila siku una muda wa kupumzika na kufurahia maisha. Kaa karibu na watu unaowapenda na kuwafurahia. Fanya kitu unachokipenda na kukufurahisha kama michezo. Hii itakusaidia sana kuondokana na msongo wa mawazo. Jenga afya yako. Ni rahisi sana kukabiliana na msongo wa mawazo kama utakuwa na afya njema. Fanya mazoezi ya viungo, kula mlo kamili, epuka vileo na madawa ya kulevya, kunywa maji ya kutosha na pata usingizi wa kutosha. Matatizo mengi ya kiafya yanayotukumba binadamu yanatokana ama yanazidishwa na msongo wa mawazo. Unaweza kusema matatizo yanaleta msongo wa mawazo, ila msongo wa mawazo ndio unaoleta na kuzidisha matatizo. Epuka ama kabiliana na msongo wa mawazo ili uweze kuwa na maisha yenye furaha.